Muda mfupi baada ya habari kuhusu kifo cha Seneta Mutula, Raila Odinga na Kalonzo Musyoka walikuwa miongoni mwa viongozi waliofika nyumbani kwake huko Maanzoni, kaunti ya Machakos, ambako alifia. Huzuni na mshangao zikiwazonga, viongozi hao walitamaushwa na mauti hayo. Raila aliwaleta madaktari wa kufanya uchunguzi akisema kuwa Mutula hakuonyesha dalili zozote za ugonjwa na hivyo tukio hilo linashangaza sana. Kauli hiyo hiyo alishikilia mwenzake Kalonzo Musyoka ambaye kabla ya kuja nyumbani kwake Mutula alitangaza kifo hicho katika hafla ya mazishi huko Mwingi. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Rais Uhuru Kenyatta kadhalika alisema kuwa alishangazwa na kuhuzunishwa na kifo cha Seneta Kilonzo ambaye alimtaja kama mmoja wa mawakili waliopevuka zaidi nchini na mwanasiasa mwenye msimamo thabiti ambaye hakusita kutetea kanuni zake. Aidha, Rais Kenyatta alisifia uongozi wa marehemu akiutaja kama wa kuaminika na kusema kuwa jambo hilo ndilo lililoshawishi chama cha KANU kumteua Mutula kuwa mbunge wa Mbooni mwaka 2003. Aidha, utendakazi wa Seneta Kilonzo haukusahaulika, Rais Kenyatta akisema ndio sababu ya marehemu kuteuliwa kuhudumu katika wizara tatu ambazo alisimamia kwa uadilifu. Naibu wa Rais William Ruto alisifia huduma za Seneta Mutula akimtaja kama kiongozi aliyejitolea na ambaye aliacha sifa kila alikofanya kazi, haswa kutokana na msimamo wake thabiti.
Na alikuwa Mkenya wa kujitolea na ambaye alikuwa na msimamo, lakini kwa leo maisha yake hatuko na yeye tena, na tunasema pole kwa watu wa Makueni na familia yake na kwa Wakenya kwa ujumla.
Kinara watatu wa CORD Moses Wetangula naye pia katika ujumbe kwa vyombo vya habari alimaka kuwa nchi imepoteza mmoja wa mawakili wa kuheshimika na ambaye alikuwa katika mstari wa mbele wa kubuniwa kwa CORD na sasa ameacha pengo ambalo halitaweza kujazika. Sifa zizi hizi zilimiminwa na Rais mstaafu Daniel Moi ambaye marehemu alimfanyia kazi ya uwakili kwa muda mrefu, Moi akimtaja kama wakili mwenye tajriba na utumishi wa wananchi ambaye hakukosa tabasamu. Kinara wa UDF Musalia Mudavadi naye pia alirejelea kazi ya marehemu alipokuwa wakili, akisema kuwa alikuwa na ujuzi mkubwa na hakuwa na mfano kwa maoni yake ya kisheria na kuwajenga mawakili chipukizi. Mudavadi alisema kuwa Mutula angechangia pakubwa utekelezaji wa ugatuzi. Kinara wa NARC Kenya Martha Karua alimtaja Seneta Mutula kama mwanasiasa aliyechangia sana katika kuunda na kuimarisha sheria za nchi. Mkenya mwenye ujuzi mkubwa ambaye hakuchoka kutoa huduma zake na mmoja wa watu waliojitolea kulinda wafalme wa porini, zikiwa tu baadhi ya maoni kutoka kwa Wakenya wengine kwenye mitandao. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.